Tunaelekea maeneo mengine ambapo huku serikali ikiendeleza mpango wa kuwezesha kina mama nchini, mshauri wa rais masuala ya kisiasa Karisa Nzai amewahimiza kina mama katika kaunti ya Mombasa kubuni vyama vya ushirika ili waweze kunufaika kwa mpango huo. Akizungumza eneo bunge la Jomvu katika hafla iliyowaleta pamoja kina mama zaidi ya 500, amewaonya kina mama dhidi ya kutumika na wanasiasa. Vilevile wameombwa kukumbatia hazina ya vijana na kina mama kama njia mojawapo ya kuendeleza biashara zao. Aidha, upinzani umesutwa kwa kile anachodai kama kupotosha Wakenya kuhusu serikali kulemaza maendeleo na ukuaji wa uchumi.
Wengi katika vikundi wanaofaidika ni watu watatu, lakini tumekuja na mfumo wa sako ambayo itawasaidia wao wenyewe kuwa na pesa zao. If they can save only 20 bob kwa mwezi ni shilingi 600 na wako wamama 100, hiyo pesa itakuwa ni nyingi ambayo inaweza kuwasaidia. Na kunayo mashirika ambayo yanakopesha pesa kwa haraka. Kwa nini wasizisevu hapo mahali, wasevu tu hapo mahali na wapate pesa yao nzuri.
Hata wakipatiwa hiyo pesa 50,000 haiwatoshi kwa sababu kikundi wako 100 ama 50. Lakini Mheshimiwa Karisa Nzai tumeamua afungue sako ya kina mama Jomvu constituency, ambayo hiyo sako kila mama atapeana 20 bob per month ni 600, ambayo hiyo sako mama atakopeshwa pesa na hiyo pesa yake na itasaidia mtu mwingine kuliko hizi za vikundi. Wanaofaidika wengi huwa ni chair lady, secretary na treasurer, wanawatumia hao mama kubenefit wao, na vikundi vingi vinabuniwa, vingi ni corruption. Utaona pesa zapitia kwa waheshimiwa, vikundi vingi vimewekwa, vikundi vimewekwa vya family. Kwa hiyo mimi nampongeza sana Mheshimiwa Karisa Nzai, tutafanya kazi pamoja.
Mbali na uchumi kuendelea, tunajaribu kuhakikisha kwamba kila mtu wa ngazi ya chini yeye pia atasema uchumi umeendelea kwa sababu pesa ziko ndani ya mfuko wake.